Ebana, mambo vipi mtazamaji wangu wa MASTAZ TV? Naitwa Alex Ali 26, kitengo ndo baba. Bana, nyuma kamera niko na Fafa, mmoja kati ya makameramani wazuri sana ambao tumeamua leo tuungane nao au tushiriki nao kwenye safari hii. Bana, leo tuko na sister yetu hapa, kama unavyomkumbuka, nadhani sio mgeni sana kwa watu, aidha kwa watazamaji. Anaitwa Belle, aidha ukipenda muite Anje kwa majina yake hayo. Bana, kuna sometime kuna namna niliulizwa, ni mwanafamilia pia. Kwa namna niliulizwa bana, huyu binti maisha yake yakoje hapa katikati. Nikasema hapana, kuliko niongee mimi mwenyewe, ni afadhali tumsogezee kipindi chake ahadisie mwenyewe. Sijui kama itapendeza kwa wengine. Kama nilivyokuambia, make sure umesubscribe hapo, umelike na kushare kwa wengine, wazidi kupata update zetu na zidi kuenjoy kama vile unaendelea kuenjoy. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Ndio.
Mbona umeboeka leo?
Ah, niko vizuri tu.
Familia imekuwa kubwa kidogo, pengine wangetamani wajue majina yako, unaitwa nani?
Mimi ni Angel Belle. Ndio hivyo. Mengine kuna ya utani mengi tu, ila tu washike hayo.
Labda tungetamani tujue story fupi ya maisha yako. Yaani story fupi tu ya maisha yako yakoje na kwa nini mpaka leo umtumikie Mungu. Ina maana story fupi yani kuhusiana na wewe.
Kama sijakosea, kama niwahi kuzungumzia hili, maisha yangu ni mtu wa Mungu, mwimba gospel. Tangu nilipokuwa mdogo sana nilikuwa naingizwa kanisani, kwa mpaka sasa hivi ni mtu wa kanisani. Kama hivyo.
Wewe ni mtoto wa kwenu?
Ah, mimi mtoto wa tano. Yeah.
Na wengine wote wa mbele yako wapo na wa nyuma yako wote wapo?
Yeah, wapo.
Sawa. Labda kutokana na hilo, maisha yako ya uimbaji na maisha yako ya nyumbani yana tofauti gani?
Ah, mimi sioni tofauti yoyote. Maana ninachokiishi kwenye maisha hayo ya uimbaji ni sawa sana ninayoishi nyumbani. Ndio.
Kuna usha kufika mahali ukahadisia, aidha ukahadisia chochote, yani ukahadisia Biblia ilivyo?
Kuhadisia kivipi?
Yani tuseme kama kuhubiri hivi.
Ah, nilijifunza mambo ya kuhubiri lakini sijapata nafasi ya kuhubiri.
Ila ikiwepo unaweza kuhubiri.
Ndio, ni kupewa tu nafasi, Angel, siku hii na hii wewe ndio utakuwa mhubiri, it's okay, naweza nikafanya.
Sawa, labda pengine tungetamani utuhubirie sura yoyote kwenye kitabu, aidha kwenye Biblia.
Okay. Kuna Zaburi 118 mstari wa kwanza. Inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Hili neno na nikihubiri inamaanisha kwamba haijalishi una hali gani, haijalishi uko sehemu gani, haijalishi wewe ni nani, lakini mshukuru Mungu. Na Mungu waga, nisemeje, Mungu ni mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, mwenye huruma, yani vyote ni vya kwake. So Mungu kila wakati tumshukuru Mungu kila wakati, sifa ni za kwake, haijalishi wewe ni nani, haijalishi yani amekufanyia nini, amekutendea nini, lakini fadhili zake ni za milele. Nikizungumzia ufupi ndo kama hayo.
Kwa hiyo unahisi unaweza mtu akikupa nafasi kwamba bana, yani mfanye aokoke, unahisi unaweza kumuokoa?
Yesu ndo anaokoa. Mungu akiniwezesha naweza nikamfanya mtu aokoke. Lakini mimi mwenyewe kwenda eti na kufanya uokoke siwezi mwenyewe, lakini Mungu akiniwezesha naweza nikamfanya aokoke.
Nadhani kuna kuwaga ule utaratibu wa waumini kutembea nyumba kwa nyumba. Yaani ndio vile tena tumuhubirie mtu sehemu yoyote ile, tukamfanye mtu aokoke aingie kwenye kanisa letu, tukamfanye mtu aokoke aje kwa tuseme awe Mkristo, tukamfanye mtu hiyo karama unaweza ukawa nayo?
Hapana. Ule ni wito wa mtu, sio wa kila mtu. Lakini naweza nikajaribu nikiona kama rafiki yangu naona kama haiko vizuri ama anatembea tabia sio nzuri, naweza nikamwambia rafiki yangu iko hivi, hebu fanya hivi, mgeukie Mungu. Anaweza kunielewa ama sinielewe. Ndio maana nimekuambia nikiwezeshwa na Mungu ama Roho Mtakatifu naweza nikamfanya kaelewa. Lakini bila kuwezeshwa, ndio maana hapo nimesema naweza kunielewa ama sinielewe.
Kuna namna wasemaga mtoto wa mchungaji sio lazima awe mchungaji. Hemu wafafanulie watu hii sentence inawezekana vipi mtoto wa mchungaji akawa mchungaji?
Mtoto wa mchungaji asio mchungaji. Vipo. Unaweza baba mchungaji anaweza kuzaa watoto. Kwenye wale watoto kuna wanao mflow kwenda kanisani na kuna wengine unakuta kuna wengine wazaa vibaka, wezi, wanywa pombe, wavuta bangi, humo humo kwenye familia ya mchungaji. Hapo hatuwezi tukapinga, maana ni vitu ambavyo vilikuwepo mpaka sasa vipo na ninavyoona. Ndio.
Ina maana tunataka kuzungumza kwamba imani ya mtu ndo waga inamuokoa, so lazima uwe mtoto wa mchungaji.
Ndio. Kuokoka kwa mtu si eti kama eti wewe ni mtoto wa mchungaji, mtoto wa nani, mtoto wa fulani, hapana. Kuokoka ni neema, na kuokoka niseme ni neema kwanza, maana si kila mtu anaweza kuokoka hivyo hivyo, hapana. Kuna wengine unakuta wako huko mitaani hawamjui Mungu, hawajui Yesu, Yesu ni nani. Na kama hujapata hiyo neema ya kumjua Yesu ni nani ama Mungu ni nani, hauwezi kuokoka kabisa.
Tuulize hili hapa. Hivi mtu anaweza akasema kwamba kucompare hivyo ulivyo kwa ule dada sawa, anaongea tu masuala ya Mungu. Kwa vile alivyo amevaa, kwa yale mavazi alivyo pale, kweli anaonekana au ni masuala tu ya yeye kujiproud kwenye mitandao?
Cha kwanza mimi najijua mimi ni nani na ninajijua mwenyewe na mimi najuana na Mungu. Mungu ndo anayenijua. Siku hizi mtu hata afanye nini, aonekane kivipi, si haimaanishi kile kitu ule muonekano wake ndo jinsi alivyo. Hapana. Upande wangu mimi na Mungu tunajuana. Siwezi sema ule mtu anaongelea hivi, it's okay. Maana hata nikivaa kuna jinsi Warundi wanavyovaa. Zile nguo sijui wanaziita mvutano. Unakuta ni vinguo virefu alafu wanafanya kuvaa fulani hivi. Zile hata ukizivaa haimaanishi kama umeokoka, hapana. Takuwa nimesema uongo. Na kuvaa suti na kuweka tai yako vizuri haimaanishi wewe kabisa umemfikia Mungu, hapana. Ndio maana hata wakiongea I don't care, maana najua niko na Mungu na mimi ni nani.
Okay, sawa, kama tulivyoishia. Sawa, pengine una uwezo wa kuwa na asilimia ngapi za kusema kwamba sometimes unaoneaga huruma watu ambao hawamtumikii Mungu?
Watu ambao hawamtumikii Mungu, nawaonea huruma, maana mbele ni pabaya sana.
Pengine ndio hivyo ushaupafika hapo mbele.
Tunazungumzia mambo ya future wakati tuko present. So future unatengeneza wakati wa sasa. So nikiangalia mtu kabisa kama yuko hivi, kama akiendelea hivi future sio nzuri. Ndio.
Hivi mtu chukue mfano kwako wewe, unaweza ukaolewa na kijana ambaye sio Mkristo?
Sasa sio Mkristo kabisa kweli. Tutakuwa tumekutania wapi?
Ndio hivyo harakati za kupita pita tu hivi mtaani. Maisha mengine yakaendelea. Au tuseme jirani wa nyumbani kwenu lakini sio Mkristo. Ndio vile tu na yeye ile kuonaona vile yeye hivyo.
Yote ni mpango ya Mungu, lakini Mungu ndo anapenda. Mimi kila kitu namtegemea Mungu na kila kitu kufanya namuomba Mungu, naomba ufanye hivi. Sasa kama yeye atakuwa amependa Angel kwenda kwa yule kijana mnanili, it's okay. Maana Mungu atakuwa amependa niende kubadilisha mazingira kule. Huenda.
Okay, labda kuna wanaokutazama sasa, unaweza ukawashauri nini kuhusiana na hilo? Na unaweza ukawaambia kitu gani?
Kama lipi?
Yaani chochote ukawaambia watazamaji.
Wampende Mungu, wamgeukie Mungu. Mambo kama hayo.
Bana, kama nilivyokuambia bana, leo tulikuwa tuko na nani tena? Angel. Tulikuwa tuko na Angel Belle. Kwa hiyo kama ulivyomsikia bana, hiyo hapo ndo hadithi yake, aidha ndo Ukristo wake ambao hanao mpaka leo. Anamtumikiaje Mungu wake na ana imani gani kwa Mungu wake. Kama ulivyosikia, mimi niseme tu asante sana kwa ambaye tulikuwa nawe mwanzo mwisho. Make sure tumesubscribe, umelike na kucomment na kushare kwa wengine, ili mradi wazidi kupata update zetu za Mastaz. Kama nilivyokuambia, naitwa Alex Ali 26, nyuma ya kamera niko na Fafa.